Bado ilikuwa tufanye bidii tuje kabla ya sala tuzungumze, kwa sababu binadamu baada ya sala huwa kibabaishwa sana, na sisi tumetoka mbali na ni wagonjwa, lakini kwa sababu ile ada yetu tulioendelea ya kupita Bungoma, japo huja usiku, leo tumepita sasa, na alasiri tuko Mumias, kesho tuko Kakamega mpaka Kisumu. Kwa sababu ya haraka ya maradhi sifai kuendelea sana, nipate kumaliza. Hapa nitaunga khutba mbili ya Mwalimu Ali na Ibrahim Saadallah. Aya aliyosoma alieleza habari wa wasara ila jannati maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhuha samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Hapa tuambie uiddat lilmuttaqin, pepo imeandawa na wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Hawa wengine ameeleza nyuma. Kuna kitu cha kula takwa. Hiki ndio kitu kikubwa kabisa, takwa. Takwa ni kujikenga na hasira za Mwenyezi Mungu. Tutokana katika kilima cha Kiarabu waqa yaqi, kisha ikabadilishwa kwa lugha za Kisarfa mpaka patikana. Takwa ni kitu gani? An la yafqadaka haithu amaraka wa an la yaraka haithu nahaka. Pale alipokuamrisha sikukose, na pale alipo kwamba amekataza asikuone. Na maarufu ilikana takwa ni itibau awamiri wa ijtinabu nawahi, ni kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kuepuka makatazo yao. Takwa ni kitu kikubwa sana. Aliulizwa Mtume, hebu tuombe mfano wa takwa vipi? Kaambia hujajaliwa kupita mahala pana miba mingi sana na njia ni hiyo hiyo tu, utakwenda vipi? Utakwenda kichwa juu au utakuwa ukenda ukitizama? Utakuwa ukenda ukitizama, ukiangalia mahali pa kuweka mguu mpaka uvuke pale mahala. Ndio Mtume katupa mfano kuwa takwa. Hatutaki kueleza takwa sababu wakati ni mdogo na sitaka tumalize, sababu tupate kupumzika kidogo, tuende na Mumias. Lakini nitakupa mambo yaliyoelezwa mambo hapa, alama ya takwa. Alama za takwa ni nyingi sana, lakini hapa tuambia alama maalumu: alladhina yunfiquna fi sarrai wal dharrai wal kadhimina alghaidha wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinina. Mambo mane haya ndio takwa. Kwanza, alladhina yunfiquna fi sarrai wal dharrai, wale ambao kwamba wanatoa. Hakuna kitu kigumu kwa binadamu kama kutoa. Binadamu jambo la kutoa ni gumu sana, jambo la kupewa ni jepesi sana. Kila mtu ataka apewe, lakini kutoa ni ngumu sana. Hata yule bwana mmoja alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, sitaki mtu anambie lete kabisa, kilima hiki sitaki ukisikia lete, nini nataka kusikia kilima cha twaa. Kilima cha twaa tayari kusikiza, lakini lete sitaki. Akaingia baharini akawazama, jamaa ambaye lete mkono, yamezuia lete mkono, kawa anakunywa maji, bwana wazama, akamba la, mimi lete sitaki. Mpaka kaja nduyu akamba twaa mkono. Basi hapo ndio alikuwa tayari afe, lakini asiambie lete. Na hakuna kitu kikubwa ambacho kwamba kina athiri ndani ya moyo kama kupata pesa. Pesa ni kitu kikubwa sana, na mtu kuweza kuzitoa kumpa mtu bila sababu ni ugumu sana. Na nataka tuelewe sana, ukitoa ndio hupata. Qala Allahu Ta'ala, anfiq unfiq alayka, toa nikupe. Kule ukitoa sana Mungu hukupa, na kule ukizuia sana Mungu naye hukuzuilia. Al-Imam Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib alitoa pesa nyingi sana, akazigawanya pale pale zote. Alipoulizwa vipi, akasema tumeshakuzoeana na Mwenyezi Mungu, nitoe anipe, nikizuia atanizuilia. Ule mmoja kisha kaulizwa zaka namna gani? Akamba madhhabi yenu au madhhabi yetu? Kamba kwani kuna madhhabi mawili? Kamba naam, madhhabi yenu ndio bora ushiri, madhhabi yetu toe kiasi cha kutumia, kingine chote ukitoe, kile kikiacha ukitoe. Pesa weka, amsika aleka baadhi malika fa huwa khairul lak, zuia baadhi ya mali yako ni bora kwako, lakini usitawaliwe na pesa, wewe zitawali pesa. Al-Habib Saleh aliposema wa innahu lihubbil khairi la shadid, binadamu kupenda pesa ni mkali sana. Akasema hakuna asopenda pesa, si mtume si wali, watoto wapenda pesa, lakini wale watu wema wapenda wapate wasaidie watu, watu wabaya wapenda wapate ziwadhuru wenyewe. Lakini bila ya pesa kwendi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikifanya michango msikitini, alikikusanya pesa, alikuwa hashangai, alikikusanya pesa sana, lakini hakuweka pesa zake zote, alikizimaliza mpaka nyumbani ikakosekana chakula. Fi sarai wa dharai, wakati wa starehe utoe, wakati wa shida pia utoe, usiogope. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Bilali, anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala, Toa, usiogope kwa Mwenyezi Mungu atakunyima. Toa tu. Watakujaribu kutoa. Kuna wengine wamezoea kupewa tu. Tena ni ajabu maisha yao, hata ukampa hawezi kutoa. Na kuna wengine hujihesabu ni maskini tu maisha yao. Hivi Ramadhani utaona watu hawaswali tarawehe, hawabaki nyumbani, watafuta zaka, kama kwamba Mwenyezi Mungu amewatuma katafuteni zaka. Zaka zimepangwa, zaka kuna watu maalumu, na wale matajiri wajue nini kutoa. Wewe ufunge safari uende Kisumu, uende Nairobi, ufike Mombasa, nini hutafuta zaka? Alikupa kazi hiyo ni nani? Ah, bana liko fungu letu. Fungu gani? Wa fi sabilillahi wa ibn sabili, mafungu mawili yako haya. Ibn sabili ni yule aliyeharibikiwa na safari, sio aliofunga safari kwenda kutafuta zaka. Umeharibikiwa na safari, umekwenda Mombasa kwa shughuli yako, pesa zimekwisha, utapewa ibn sabili. Fi sabilillahi ni mambo ya kutangaza dini ya jihadi, ni kila jambo ambalo utatangaza jihadi. Hata wanazuoni wamesema huwezi kuchukua pesa zaka ukajengea msikiti. Pesa zaka haijengei msikiti. Pesa msikiti mbali, mambo yale ya kutengeneza Uislamu, kusaidia walimu, kusaidia dawa, kusaidia tablighi, kusaidia kitu ambacho kwamba ni muhimu, utoe fi sarai. Na mwenye nafasi atoe ruba dirhamin sabaqat 100,000 dirham, pengine shilingi moja ushinda 100,000. Wewe una shilingi mbili, moja ukaitoa, na mwingine una milioni 10 akatoa 100,000. Wewe ulitoa shilingi moja, umetoa nyingi zaidi kuliko yeye. Toa, tia mkono wako mfukoni, utoe ulionacho na ujitunge na mwenyewe katika kutoa. Fi sarai wa dharai, na wakati wa shida. Wakati wa shida uwe kama masahaba, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wawatanguliza wengine kuliko wao hata kama wana shida. Walkadhimina alghaidh, kipande cha pili, wenye kuficha hasira. Kuficha hasira. Qur'ani ina uslubu yake mbali, haikunena asokasirika. Asokasirika ni punda. Man ghudhiba, kama zimesema, man istughdhiba falam yaghdhab fahuwa himar. Ukitoa hasira usipande hasira, wewe ni punda. Punda mtukane, mwambie matusi mabaya mabaya, hata na habari, hata kwa anakula, hata kusikilizika. Na wewe ukiwa umekasirishwa usikasirike, ni punda. Lakini waman isturdhiya falam yardha fahuwa jabbar. Na ukiomba msamaha hutaki kusamehe, wewe ni jabbar. Basi kadhimina alghaidha, kustahsira. Na kuomba msamaha sikuja mtu kwa bwana, basi kama nimekosea unisamehe, ule si msamaha. Nimekukosea kadhaa kadhaa. Namna aliyokosa ndio namna arudi. Namna leo amekutusi msikitini mpaka aje msikitini, ainuke, bwana, mimi sikufula juma ile na nilimwambia fulani jambo kadha ni makosa. Ndani ya gazeti utangaze, ndani ya gazeti, ndani ya redio utangaze, ndani ya redio, utolesha kaseti, utoleshe kaseti. Namna uliokosa uombe msamaha, sio kudanganya. Watu wengine wajanja, atakutukana ndani ya redio, atakutukana ndani ya gazeti, kisha aje usiku nyumbani agote mlango, alie, aanguke miguuni, nisamehe, sikufanyii tena. Habari katika gazeti ziko, katika maredio ziko, redioni, redioni, gazetini, tena kwa namna aliyokosa. Asikwambie kama nimekukosea, ile kama maanake hukukosa. Kama nimekosea nisamehe, maanake hukukosa. Msamaha kama ule haukubaliwi. Na ni uzuri mtu akiwa akiomba msamaha akubali. Waman atahu akhuhu mutanassilan falyaqbal minhu muhiqqan kana au mubtila wa illa lam yarid alayya alhawd. Mwenye kuja ndugu yake mutanassil ajitoa katika kosa lake, kweli nimefanya mimi, nilikuharibia kazi ni mimi, nilikupelekea fitna ni mimi, akakubali makosa yake hasa, mutanassil amejitoa kabisa, falyaqbal minhu, lazima wewe umkubali. Wa illa ukikataa, siwezi kumsamehe, sikusamehe bwana. Wakati mwingine ufanye kufri hasa, hata kateremka Jibrili. Jibrili hana kazi yako. Jibrili akujie wewe mtu mchafu, nguo zako chafu, swala huswali, aje kufanya nini Jibrili? Ukiingia motoni Jibrili tadhurika nini? Maneno kama haya ulama wamesema katika kufri kuna mpaka teremke Jibrili. Amekuja kwa njia zake, muomba msamaha, msamehe. Muhikan kana au mubtila, awe ni mkweli ni muongo. Hata kama ni muongo lakini amekubali kosa lake kwa namna aliyokosa, msamehe. Wa illa ukikataa, lam yarid alayya alhawd, katika birika yangu hatopita, kwa sababu hiyo ndio kadhimina alghaidh, ficha hasira zako. Tena Qur'ani ikatuambia mahali pengine, wa idha ma ghadibu hum yaghfiruna, wakikasirika husamehe, sio hawakasiriki.
Hakuna sokasirika. Idha ma ghadhibu, tena idha ma, idha yenyewe inakuendelea na kitu ya maani zaidi. Kula akikasirika wao husamehe. Nataka mtu asamehe. Wala afina anin nas, na wenye kusamehe watu. Binadamu ni hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, kam afu min alkhadim, mtumishi wangu nimsamehe mara ngapi? Akamwambia kila yaumi 70 mara, kila siku msamehe mara 70. Mtumishi wako nyumbani kila siku msamehe mara 70. Makufanya hivi, muda mmeka chombo hapa, muda sivyo hivyo. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu apenda wenye kufanya wema. Al-Imam Jafar Sadiq alikuwa na mtumishi wake, kamletea chakula moto, alipofika karibu kapinduka, kikamchoma, kikamwambia walkadhimina alghaidha, akasema kadhamtu ghaidhi, nimeficha hasira zangu. Walafina anin nas, kama afautu anka, nimekusamehe. Wallahu yuhibbul muhsinin, kama nenda zako, nimekupa huru, sina haja nawe tena. Watu nikificha hasira. Sayyidatina Aisha alikasirika hata kumpiga mtumishi wake, akamwambia hii ni Qur'ani imetuharibia hasira zetu. Nilikuwa nimekasirika, lakini kiona Qur'ani hasira zangu zimekwisha. Takaondoshe zile hasira zako, usamehe kwa mtu aliyokukosea. Wallahu kisha walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim. Tamaliza aya hii ni kwa ufupi, sababu leo ni Juma. Na wale idha fa'alu fahisha, idha wakifanya mara nyingi kosa, au dhalamu anfusahum, au wakajidhulumu nafsi zao, wakafanya kosa kubwa, wakafanya kosa dogo, dhakaru llaha, humkumbuka Mwenyezi Mungu. Pale ukikosa Mungu humsahau wewe. Ndio kaja ile hadithi hii, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Pale ukizini wewe huwa Mungu umeweka kando. Leo kama umeweka Mungu mbele huwezi kuzini. Ukilewa huwa Mungu umeweka kando. Kama Mungu uko mbele yako huwezi kulewa. Ukiiba Mungu umeweka kando, kama si Mungu hako mbele yako huwezi kufanya. Ukimaliza basi rudi. Idha faalu fahisha. Alhabib Umar bin Abdullah alipokieleza hii akasema, muona Mwenyezi Mungu hapa amesema idha, hakusema in. Idha ni kama when kizungu, na in ni kama if. Hakusema if, amesema when. When maana yake ukikosa, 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 usichoke kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ma asarra man istaghfara walau ada fil yawmi 70 marra, huwa hukushika maasia ukieta istighfari hata ukawa utarejea siku moja mara 70. Wala usileke kosa la leo kwa utatubia kesho, ngoja. Waman yaqul inni saghirun asbiru hatta utia Allah hina akburu fa inna dhaka gharrahu iblisu wa qalbuhu muqaffalu matmusu. Ukasema mimi bado kali mdogo nitasubiri, nikiwa mkubwa nitamtii Mwenyezi Mungu. Basi shetani amekudanganya na moyo wako umetiwa kufuli, umefinikwa. Tubia, mdogo utakatubie, mkubwa atubie. Usichelewe katika kutubia, sababu madhaa hujui utakufa lini. Mdogo hufa na mkubwa hufa, na wadogo hufa zaidi kuliko wakubwa. Kama tulizungumza jana, ni mfano hapa msikitini miaka 100 hakuna hata mtu mmoja miaka 100 hapa, hakuna hata mmoja miaka 100, lakini miaka 20 wamejazana msikiti. Huoni kwa sababu gani? Kwa sababu miaka 100 wengi wamekufa hawakufikia miaka 100, lakini 20 wamefikia. Basi pengine safari yako hutoe hata kuifunga hii Ramadhani yenyewe. Basi nataka ukikosa utubie, hata kama ni mara ngapi. Dhakarullah, kwanza mkumbuke Mwenyezi Mungu. Fastaghfaru lidhunubihim, tena wakataka msamaha wa madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, na mwenye kusamehe Mwenyezi Mungu madhambi ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sisi hatuna kama Ukristo kuna kitu cha kuungama ukataje makosa yako au ukamwambie mtu, hakuna. Huwezi kumwambia mtu kosa lako. Waweza kumwambia mtu kosa uliomkosea, mimi nimekukosea kadhaa, lakini si mtu akuja, bwana, mmesikia bwana ana wewe ulizini na mwanamke kadhaa. Ah, sikuzini. Waweza kulamini ukuzini, si kazi yake, si kazi yake. Kama ni mumewe, kama ni mtu wa mhusu, pale uombe msamaha, lakini kwa ati uungame kwa umefanya kweli hukufanya. Uislamu hakuna kiti cha kuungama. Uislamu kuna kiti cha kukubali kosa kwa Mwenyezi Mungu, tena faragha, ukiingia faragha ukumbuke makosa yako, ulie. Wa rajulun dhakara Allaha khalian fafadhat ainahu, mtu amtaja Mwenyezi Mungu faragha, macho yake kamiminika machozi, kisha baada yake hapo walimusiru ala ma faalu, lakini wasikakamie lile alifanya, usilishike lile jambo. Ah, bwana acha malize hamu yangu bado, sasa nitatubia fadhila yake leo, nitatubia kesho, nitakwenda kufanya. Waacha kwanza mpaka nimalize, kisha kumaliza nitatubia pole pole, mambo pole pole.
Ukamwambia kama watu wa Misri, ukamwambia khali shababaka yafrah bik, uache uvulana wako starehe na wewe. Wewe mvulana unataka maibada, unataka kuacha maasia, kwanza maliza starehe zako, kisha ndio ukaswali, kisha ndio utubie. Hakuna, wewe mdogo ndio unaotekana zaidi, wewe mdogo ndio mwenye dhamana zaidi, na wewe mtu mzima pia yataka uone haya. Mimi mpaka leo namkosea Mwenyezi Mungu, tangu mimi mpaka watoto wangu mpaka wajukuu zangu tumekufukuzana majumbani. Nikana nyumbani hapa mjukuu umetoka hivi sasa. Mjukuu alikuwa hapa juzi. Hakuna bwana, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Na mwezi wa toba ni huu mwezi wa Ramadhani ambao tunatarajia leo utaingia. Haujaingia, umeingizwa, lakini wenyewe walikataa kuingia, kwa sababu kesho ndio utaingia. Tutafunga kwa kisharia na kumeandama, na sisi tumeandama jana kwa masimu. East Africa hakuna mwezi, na ile masala maslahi ni masala yamekubalika kiilmia na kifikiria. Wanazuoni wa Saudia tunazo zile fatwa zao hapa hapa ya kusema sisi hatukubali watu watufuate sisi, sababu maslahi yako na ndio amani. Wala kufunga pamoja sio umoja wa Kiislamu. Kuwafikia na vitendo vyetu na mambo yetu na tabia zetu ndio umoja wa Kiislamu. Tukifunga pamoja, mbona swala hatusali pamoja? Wengine usali asubuhi, wengine usali sahihi Juma, sisi tumeshakusali, wengine bado hawajasali, wengine wameshakumaliza, wengine usali magharibi, wengine usali alfajiri. Mbona hatufanyi mpango swala ya wenyewe ikiwa ni moja? Pengine tutasema lakini Mtume tusumu liruyati, uonekane popote. Kambe bwana, huelewi hadithi. Mtume alisema kubwa zaidi kuliko hili. Alisimama mahala Madina akasema, idha aqbala al-lailu min hahuna, akaelekeza kwa kidole, min hahuna, wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara saim. Usiku ukiondoka hapa hapa na mchana ukaenda zake hapa, usiku ukaja huku, mtu amesha kufungua somo yake. Kwa nini haweki mtu pale pale Maka pale aliposema Mtume, wakaliangalia jua pale pale likizama tule sute dunia mzima, wa China wale, wa Amerika wale, sababu Mtume alisema min hahuna. Sasa sumu liruyatihi, na hii min hahuna kubwa zaidi ni ipi? Hiyo watu watakutuharibia somo. Ibada fanya kwa itikadi yako na moyo wako, usibabaishwe. Ibada ni yako wewe na Mola wako. Ikisihi Mungu atakupa thawabu wewe, ikitosihi Mungu atakuadhibu wewe. Haina haja kubabaishwa. Tunataka umoja. Umoja katika somo utafanya nini? Nataka nieleze leo umoja katika somo utafanya nini? Hatuwezi kufunga, wewe utafunga peke yako, mimi nitafunga peke yako, alikula choni hatumjui, ambaye ametia maandazi mfukoni. Hakuna umoja katika saumu. Saumu haijulikani. Hapa leo hapa kuna wengine wamejaribu kufunga, hatumjui aliyofunga, hatumjui asiofunga. Huo umoja kwa au umoja katika Idi tutafanya furaha namna gani? Wa leo wale watu wa Malaysia sasa ni usiku walala, si tukaliku kuswali Idi. Umoja hono kwa umoja ni katika nia, umoja katika vitendo, umoja ni kuweka safu moja. Sisi Waislamu tusimame, tusionewe. Mtu akituonea tusimame, licha kwa dunia mzima, hata hapa hapa Kenya. Kenya tuwe na umoja. Kumeonewa mtu wa Kenya mahala pote, Waislamu wote wachemke, hatutaki kuonewa. Kama ni Pwani, kama Mombasa, kama ni Kitale, kama ni wapi, tusimame kwa huo ndio umoja. Lakini kufunga na kula umoja huo uko wapi? Au Idi wewe licha Sudani na Malaysia, hata Mombasa, wewe mtu ya Bungoma mtashirikiana vipi Idi na mtu wa Mombasa? Fanya bidii mswali msikiti mmoja, wewe na mtu wa Mombasa na mtu wa Kitale na mtu wa Eldoret na mtu wa Kisii, mswali Idi mahala pamoja, tupate faida yake nini? Shetani atubabaisha. Tuheshimiane katika dhamiri. Ibada fanya kwa ajili yako. Na hapo ndio maneno niliweza kuzungumza kwa wakati kama huu, na inshallah taala leo tutakuwa Mumias na kesho inshallah tutakuwa Kakamega na tutalalia Kisumu, na Jumapili tutakuwa Kisumu, Jumatatu nitarudi. Safari zangu ni mrefu kama unavyojua, lakini watoto wamekwenda Uganda, walikwenda Kongo, lakini wamekatazwa, kuna vita. Sasa waenda Rwanda na Burundi, watakuwa niaba yangu pale walipokwenda. Na mimi nashukuru sana watu wa Bungoma kwa heshima yao na adabu yao, maanake wengi hawakufunga. Sasa hii kuna chakula cha tumbo, wakati na hiki chakula cha tumbo kichelewe, tupate chakula cha roho. Chakula cha tumbo humalizika, chakula cha roho hakimaliziki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Said Hassan, wewe ndio mwenyeji bwana. Wewe ndio mwenyeji, ndio babu yako, ndio sababu ya Uislamu wa Mumias na kote huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai bila shaka tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumjalia ustadh kuweza kufika, japokuwa kafika mwanzo kabisa, sababu wengine tulikuwa tufikiria wakati huu tutampata kweli ustadh, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kufika, na inshallah tumwomba tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpa nguvu ili tuweze kila mara kuwa na yeye inshallah. Na bila shaka tukitoka hapa Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu na msafara wake tuweze kupita katika vichochoro, lakini mimi humhurumia, nasema barabara Mumias kuna mashimo isije kanini ikaleta tatizo, lakini inshallah itakuwa ni kama carpet. Tunaelewa carpet? Kwa hivyo inshallah kama vile Mwenyezi Mungu alivyowaleta salama na pia warejee salama. Hivi leo tuna wageni tofauti tofauti. Yule bwana mfupi mzito kidogo yeye kenda Uganda, Abu Alama, tunamwelewa huyo maarufu, na leo Rwanda, Burundi. Na leo kwanza tuna Ustadh Abubakar kutoka Eldoret, lakini mwenyewe asema kutoka mbali. Hebu kula mmoja tu atoe ile kozi njoo baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Naonavyo pia mimi nishakuwa mwenyeji hapa Bungoma, naitwa Ustadh Mudrik inshallah.
Eldoret.
Assalamu alaikum. Abdulaziz kutoka Nakuru.
Naam. Si afadhali wasi
Assalamu alaikum. Abdurrahman kutoka Mombasa.
Assalamu alaikum. Muhammad Ali kutoka Eldoret.
Assalamu alaikum. Muhammad Athman Ali kutoka Eldoret. Assalamu alaikum.
Naam, na mpiga picha ni Said Ali Nadhiri kutoka Mombasa. Na inshallah ukitaka tutafute, si ndio? Mwenye njaa ndo anayetafuta chakula, sio? Usipotafuta basi halan wasala utakosa faida nyingi sana za Ramadhani zote, tokea vile walivyotoka Eldoret TV, Nakuru, Nairobi, Mombasa mpaka kurejea mpaka Unguja. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kula la kheri, na Ramadhani kesho inshallah Mwenyezi Mungu atujalie iwe Ramadhani nzuri, mwenye kutafuta futari apate, mwenye kuwa ana kiu ya maji amwondoshee kiu, apate maji ya Zamzam hapa hapa Bungoma. Mwenyezi Mungu wazee wetu ambao kwamba tayari wametangulia mbele ya haki awafirie madhambi zao, na sisi pia utupe miongozo mizuri tuweze kuishi kwa salama hapa duniani na tukutane na wewe hali ya kuwa radhi atamaridhia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.